Langu ni Dr. Rose Reuben, ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania. Kwa waandishi wa habari, haya mafunzo kwa kipindi hiki kwanza ni ya kuwakumbusha matumizi mazuri ya mitandao, lakini pia kuweza kutambua kile ambacho kinaendelea mitandaoni na kuweza kukidadisi, si tu kuweza kuchukua matukio ambayo yanatokea mitandaoni bila kuyafanyia utafiti na kujua kwamba ni sahihi na niseme kwamba ni ya kweli, kwa sababu kuna taarifa nyingi ambazo zinatembea mitandaoni zinaweza zikawa pia ni za uongo, lakini pia kuweza kutambua kwamba ni majira ambayo unaweza ukautafuta mtandao na ukajichanganya, yani ukajichanganya na ukatoka kwenye maadili ya uandishi wa habari. Kwa hiyo kwetu sisi tuliona kwamba kwenye haya mafunzo ya siku ya leo pia tuwakaribishe na waandishi wa habari kwa wingi zaidi waweze kujifunza kwamba kwenye masuala ya community of practice na future of work, yani wakati ujao wa kazi, hasa katika kipindi hiki cha mapinduzi ya kiteknolojia, tunawezaje kuandika habari zetu na zikawa ni habari sahihi za kuaminika na zilizoandikwa kwa vina vya kiuandishi wa habari. Lakini pia ni kipindi ambacho kunaweza kukatokea taarifa ambazo sio sahihi, yani si za kweli, ama zilizopotoshwa kwa makusudi ama zilizopotoshwa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kwa waandishi wa habari, kwanza ni kuwa na elimu ya namna ya kuweza kutumia mitandao, lakini pia kujua majira na nyakati ambazo tunaweza tukajikuta tunakuwa na taarifa nyingi ambazo zimepotoshwa, hasa kipindi cha uchaguzi. Unaweza ukakuta kwamba kuna taarifa nyingi ambazo zimepotoshwa. Kwa hiyo kwako wewe mwandishi wa habari, kwanza ni kuhakiki kwamba habari hii ni ya kweli na hiki chanzo cha habari ambacho kimetolewa ndicho ambacho ninachokifahamu, ama pengine ni elimu ya matumizi ya akili unde yametumika kuweza kutengeneza ile habari.
Naitwa Yose Hoza, ni mkufunzi wa masuala ya usalama mtandaoni. Leo hii nipo hapa TAMWA kuwafanyia mafunzo usalama mtandaoni waandishi wa habari ili waweze kujua namna bora ya kujilinda mtandaoni na kuandaa maudhui ambayo hayataleta taharuki ndani ya jamii, ikiwemo taarifa potofu, na kuwaongezea uwezo jinsi ya kujilinda katika kutumia vifaa vyao wakiwa mtandaoni. Mafunzo haya yana umuhimu kwa sababu tunapoelekea katika uchaguzi mkuu kuna habari nyingi potofu zinatokea katika mitandao. Pia kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanadukuliwa kipindi hichi na kurasa zao zinakuwa zinachapisha taarifa za uongo. Kwa hiyo niko hapa kuwajengea uwezo ili wao waweze kuihabarisha jamii namna bora ya kusambaza maudhui na pia wawe salama vipi kipindi chote hiki cha uchaguzi. Akili unde ni nzuri kwa sasa kwa sababu inasaidia kutengeneza maudhui yaliyo bora, lakini vile vile yakitumika vibaya yanatengeneza habari potofu. Kwa hiyo ni vema kufanya usahihi wa kuangalia kama akili unde iko sahihi, ambayo tunasema ni akili mnemba. Athari za maudhui potofu, kwanza yanaenda kumchafua mtu, pia yanaenda kuhabarisha jamii uongo, ambapo jamii wanakuwa hawana uwezo wa kuyang'amua. Kwa hiyo waandishi wa habari, ikiwa ni mhimili mkubwa wa serikali, wanapaswa kuyatambua na kueleza jamii usahihi. Pia kuwafundisha waandishi wa habari juu ya usalama mtandaoni ni kuwajengea uwezo wanapofanya kazi zao, ili waweze kuwa na uwezo wa kutambua athari zinazoweza kuwakumba na waweze kuelezea mambo yanaweza kuwakumba kama ukatili wa kijinsia ambao unaweza kuwakumba wanawake, ambao wanawake hawa wanaweza kuwa ni viongozi pia wale ndani ya jamii.